Bado tupo katika tamasha la Ujiji Day hapa Kigoma, ikiwa leo ni siku ya pili. Sasa leo ndio ile siku ambayo wanaujiji wamepata nafasi ya kwenda kuzunguka na kutazama vile vivutio mbalimbali ambavyo vipo katika mji huu mkongwe wa Ujiji. Mji huu bado umevutiwa vitu mbalimbali, vivutio mbalimbali ambavyo ni vya kihistoria na vya kuvutia. Hapa tupo katika kituo cha kwanza cha makumbusho ya Livingstone, Dr. Livingstone, na niko na mwenyekiti hapa wa taasisi ya UHDO, ataenda kutuambia kiundani zaidi leo wanaujiji wataenda kupata neema kwa kutembelea vivutio gani na gani ama sehemu zipi hizo ambazo leo tutaenda kuzifikia ikiwa ni siku ya pili ya tamasha. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema.
Kwema, alhamdulillah.
Siku ya pili leo ya tamasha, mambo yakoje?
Naam, siku ya pili ya tamasha mambo ni mazuri, ni furaha, unaona nyuso za watu zote zinatabasamu.
Naam.
Naam.
Ehe, sasa Shehe bana, kwa siku ya hii leo hapa wanaujiji wanapata nafasi ya kwenda kuzunguka, kutembelea sehemu mbalimbali za vivutio na kwenda kuangalia malikale ambazo ni neema katika mji huu wa Ujiji. Ikiwa tupo katika kituo cha kwanza hapa kwenye matembezi, ni vivutio vipi hivyo ambavyo tutaenda kutembelea, sehemu zipi hizo ambavyo kwa siku hii leo wanaujiji watapata nafasi ya kuvifikia?
Ni kweli kwamba tunao wanaujiji katika tamasha hili wanaotoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini tunao watu ambao sio wanaujiji lakini ni wenye mapenzi mema ya malikale, wana mapenzi mema ya kuunga mkono mambo ya kheri, mambo mema. Wametoka mpaka mikoa mbalimbali na wana asili mbalimbali. Ikumbukwe kwamba mambo haya ni mambo yanayopendwa na kwa kweli yanatia raha na furaha. Kwa hiyo leo tumeanzia hapa kwenye makumbusho ya Dr. Livingstone na wameweza kuangalia, maajabu ni kuangalia mahala lilipokuwa linaishia ziwa Tanganyika. Muona sasa lilipo na hapa lilipokuwa linaishia mwaka 1871 huko. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba wametembelea hapa, wataona picha za kumbukumbu, na baada ya hapa watatembelea Forodhani. Kuna eneo sisi hapa Ujiji linaitwa Forodhani kwa muda mrefu. Hapo ndio mahala palikuwa na biashara na ilikuwa maboti yetu, mitumbwi inagoa, ngarawa zile, majahazi yanagoa hapo. Kwa hiyo wataenda Forodhani kidogo wataona, na baada ya hapo watajielekeza kwenye maeneo ya kumbukumbu kama vile msikiti wenye miaka 186. Msikiti wa Waarabu, msikiti wa Ibadhi hapa Ujiji umejengwa 1840. Yani kama imebaki miaka 14 hivi tukiwa hai na salama, Mungu akitufikisha tutasherehekea miaka 200 ya msikiti huo. Kwa hiyo wataona ni kitu kikubwa hicho cha kihistoria, lakini pia watapata fursa ya kwenda eneo linaitwa Usagara. Pale Usagara pana historia nyingi. Hapo ni kama ilikuwa ndio eneo kubwa la biashara, na wanasema wenyewe hilo ndio soko la hao wanaoitwa watumwa ambao ni babu zetu, kama walitoka maeneo mbalimbali ya Kongo huko wakashuka hapa. Inasemekana waliuzwa hapo au walinunuliwa hapo, kwa watu wote kuona. Lakini hayo ni makazi ya watawala wa Kiarabu. Kabla ya kuja Mjerumani na Mwingereza, mji huu ulitawaliwa na Waarabu. Waarabu walitawala hapa. Hapo ni makazi ya mtawala aliyekaa hapo. Lakini hapo baadaye kuna maeneo ya viwanda mbalimbali vilivyoko, wataenda kuona kwa miaka hiyo 1800 mji huu ulikuwa tayari una viwanda na kadhalika. Tukitoka hapo tutakwenda kuiona njia ya watumwa ambayo walikuwa wanapita na ni miembe ya asili iko pale. Lakini tunaweza kujaliwa kuona kambi ya jeshi 1914, vita vya kwanza vya dunia, babu zetu waliandaliwa wapi kwa ajili ya kwenda vitani. Lakini tutaweza kuona Kaiser. Kaiser ni eneo la utawala wa Kijerumani, leo limejengwa kule Kigoma mjini kwa maana ya Bangwe, lakini mwanzo lilikuwa hapa Ujiji na baadhi ya nguzo zake zipo. Lakini kama haitoshi, tutaona visima vya kale, tutaona visima ambavyo pia watumwa kipindi hicho walikuwa wanaweza kunywa maji. Lakini tukipata fursa tutafika pale Bangwe kwenye ikulu ya sasa ya mkoa wa Kigoma. Pale ilikuwa ndio eneo ambalo wanakaa watawala, na pale kuna njia inatoka pale maeneo ya ikulu inakwenda mpaka ziwani kule kwenye railway station. Almuhimu vivutio ni vingi na muda tu hautoshi kwa sababu siku zenyewe ni chache. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki mwakani, tujipange vizuri mapema ili watu waone mambo mengi yaliyoko Kigoma Ujiji.
Shukrani sana.
Asante sana.
Hayo ndio maeneo ambayo leo wanaujiji watapata nafasi kwenda kuyatembelea. Kwa hiyo fuatana na mimi, nitakupeleka katika kila eneo ambalo tutapita na wanaujiji siku ya pili ya tamasha. Mambo ni mazuri hapa.
Leo Ujiji Day inadhihirisha kwamba kisima ambacho kilijengwa kwenye miaka ya 1830 ni hapa palipo na mti huu. Mti huu uko juu ya kisima, ila tumekihifadhi kwa kuweka mti huu. Kisima hiki Kilijengwa kwa kutumia mawe. Kilijengwa kwa kutumia mawe na udongo wa mfinyanzi na kikasakafiwa vizuri sana, na maji safi yalikuwa yakipatikana hapa, na jamii ya wakazi wa mji huu walikuwa wakinywa maji katika kisima hiki. Sasa huu mwembe ndio masalia pekee yaliyosalia katika hii barabara. Lakini barabara inapita wapi? Barabara hii inapita Rutale, Burega mpaka Bangu, na inakwenda moja kwa moja mpaka kwenye jengo ambalo wenyeji wa mji huu waliita Kaiserhof. Hawakuita Wajerumani, wenyeji ndio waliita Kaiserhof. Linakwenda mpaka boma la pili. Ujiji ilijengwa maboma mawili. Moja ndio lile ambalo ofisi ya mkuu wa wilaya inatoa huduma. Lakini Wajerumani ndio walipanda miti hii na sio Waarabu. Wajerumani walipanda miti hii katika kila eneo ambalo wao walipitisha huduma zao. Na kwa bahati ni kwamba Wajerumani walipanda pale ambapo watu wa pwani na Waarabu walianza kuja kutafuta biashara huku. Ni biashara gani? Kuna biashara ya chumvi na biashara ya ndovu, zile pembe za ndovu. Sasa hapa Usagara ndio kituo cha biashara hizo, maana mtu mmoja maarufu sana akiitwa Khalfani Hamisi Rumariza, tembe lake ndio lilikuwa hapo mnapoona madrasa imejengwa. Na hivyo tembe la Mwarabu huyu ambaye alimiliki jeshi na mali kubwa sana, alikuwa yeye anakaa hapa na akiwa na vitu vinaitwa baruti. Ajili ya bucha. Nini maana yake bucha? Jengo hili lilijengwa kwa ajili ya kuwauzia nyama wenyeji wa mji. Wakati Wajerumani wanatawala Afrika ya Mashariki, Ujiji ilikuwa sehemu ya utawala wa Wajerumani. Wajerumani ndio waliojenga jengo hili kwa ajili watu wa Ujiji wale nyama kutokea kwenye duka la nyama. Wakati wenzetu wanapanga nyama kwenye mafungu chini, sisi tulikuwa tunakula nyama kutoka kwenye mabucha. Huu ni utawala wa Wajerumani. Mwaka 1924 kwenda kwenye 1930 Waingereza wanatutawala hapa. Angalia, hapa palijengwa kisima. Hadithi ya kisima hiki inatokana na ugonjwa wa kipindupindu uliotokea 1930. Ugonjwa huu uliitwa kaptula. Ulikuwa maarufu sana kwa wazee wetu, ugonjwa wa kaptula. Waingereza waligundua kwamba ni ukosefu wa maji safi na salama. Walichimba kisima hapa. Kwa hiyo kisima hiki ni moja ya visima vya muda mrefu, lakini ni kisima cha Waingereza karibu takriban miaka 100 sasa. Shule hii ilipokuwa inajengwa mwaka 1930, tofali hizi mnazoziona hazikutengenezwa hapa Ujiji. Tofali hizi zilitengenezwa Karema Fipa, kwa sasa tunaita Rukwa. Wakazisafirisha tofali hizi kutoka Karema zikaletwa hapa Ujiji, wakaleta mafundi kutoka Karema, wakaja wakatengeneza shule hii. Lakini Ujiji kwa kuwa watu wake hawakuamiliana vema na Waingereza na marafiki zao wa Faransa na Wabelgiji, hawakukubali imani ya Kikristo. Kwa hiyo ilibidi mafadha wa Kikatoliki wa Kifaransa waamue kutoa familia kadhaa Karema za Wafipa na kuwaleta Ujiji na kuwapa makazi Ujiji, ili kanisa Katoliki lipate huduma, litoe huduma ya kiroho kwa watu, sivyo litakuwa kanisa lisilokuwa na huduma. Na hii skuli pia itakosa watu wa kuhudumia kupata elimu, kwa sababu watu wa mji walikuwa wamekwishajengewa shule na Wajerumani inaitwa Gabriel. Baadaye kidogo mtaiona. Jengo hili lilijengwa 1930, sasa lina umri mkubwa sana, bado miaka 6 kufikisha miaka 100. Jengo hili la White Fathers liliongezewa majengo mengine baadaye, na kama mnavyoona sasa ni shule ya Kalusha. Tunawaomba huko muiombe Wizara ya Elimu kufanya masahihisho ya jina la mzee wetu aliyepewa heshima ya shule. Shule hii hapa tunayoiona Ndiyo shule ya kwanza. Shule hii tunayoiona ndiyo shule ya kwanza ya nchi ya Ujiji au mji wa Ujiji. Shule hii ikapitia majina kadhaa. Baada ya Wajerumani kuondoka, ilibakia jina lile lile kwamba hii shule inaitwa Government School, shule ya serikali, Government Town School, shule ya mjini lakini ya serikali. Wakubwa zetu walisoma hapa, wazee wetu wa mji walisoma hapa. Lakini baada ya Government School tukapata uhuru. Tulipopata uhuru mwaka 64, 1964, ukatokea majaribio ya mapinduzi. Wakubwa zetu wanajua. Majaribio yale yalizimwa na bwana mmoja anaitwa Bwana Kambona. Bwana Kambona alipozima majaribio yale, nchi ilimsifu na kumtaja kwa wema, na shule baadhi zikabadilishwa jina zikaitwa Kambona, na hii ikiwemo. Lakini baadaye mambo yakabadilika, tukapata Azimio la Arusha. Kambona na Mzee Mwalimu walipishana fikira za kisiasa, hawa wakitaka hivi na hawa wakitaka hivi. Kambona akaenda Uingereza, akahamia Uingereza. Siwezi kuzungumza mambo hayo, si mahala pake. Lakini alipohamia Uingereza 67 tukapata Azimio la Arusha. Shule hii ikabadilishwa jina ikaitwa Azimio, ndio hadi leo. Mimi ni msomi wa shule hii. Kwa hivyo
Makofi kidogo kwa heshima yake.
Nilipita kwenye madarasa haya. Sasa tunahama hapa, tunakwenda kwenye eneo jingine. Nyingi zilizopita, kama tulivyoeleza pale, palikuwa kituo cha polisi, na kwa bahati mbaya kituo kile kiliungua moto, na baada ya kuungua moto kituo kile cha polisi, kwa hakika polisi wakaomba msaada kwa majirani zao. Majirani zao walikuwa watu wa Kigoma Township. Kwa sasa tunaweza tukasema manispaa ya Kigoma Ujiji. Eneo hili tunaloliona ni eneo la manispaa ya Kigoma Ujiji, na eneo lile tuliloliona kwanza pale chini tukaliepuka ni mahakama ya mwanzo kabisa katika mji wa Ujiji, na kwa mantiki hayo tunasema mji wa Ujiji kwa leo unaitwa mkoa wa Kigoma. Lazima tufahamu kwamba tunapozungumzia Ujiji tunazungumzia mkoa wa Kigoma. Mahakama ya kwanza kabisa kujengwa mkoa wa Kigoma toka nyakati za Uingereza ni hiyo, na kituo cha polisi toka wakati wa Uingereza ni pale tulipopaona, na hapa tunapopashuhudia kwenye majengo haya ni majengo ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Majengo haya yanahudumia watu wa Kigoma kujulikana wapi wafanye mfereji, wapi wapeleke huduma za afya. Hapa ndipo madiwani kama walipatikana basi wangestahiki kuketi hapa, lakini kwa hila, kwa sababu eneo bado lilikuwa lipo kujenga majengo mazuri kabisa, ilitakiwa iondoke manispaa hapa na kupelekwa kwenye maeneo mengine, pengine huku ni uswahilini sana. Kwa hiyo hizo zikahama ofisi hizi na majengo haya yakatelekezwa. Baadaye nyakati za Rais Benjamin Mkapa, majengo haya yakauzwa kwa watu binafsi, na hivyo sio mali ya serikali, ni makazi ya raia. Lakini tunabaki kukumbuka kwamba majengo haya yana historia kubwa ya mji. Utaikuta miembe hii haikupandwa na Waarabu, miembe hii ilipandwa na Wajerumani. Sasa tuangalie, Wajerumani waliheshimu barabara iliyopita misafara ya wafanyabiashara wa Kizaramo, wa Kiarabu, wa Kirufiji. Walipoiona barabara hii walistaajabu kwamba ni barabara haina nyasi na ni nzuri na pana, wakaona isipotee. Wajerumani wakapanda miembe pande mbili ya barabara hii, wakaipeleka mpaka kwenye foti yao ya Bismarck.
1906 mpaka 12. Pale wakaiweka pale, kisha wakaitoa barabara hii unayoiona ikaingia Kasibu Ulaya, ikaenda Kasibu, ikazunguka, ikarudi tena Kagera. Brother, maana ya kuwepo barabara hii kwa mara mbili Kagera, maana yake Kagera ni moja ya miji mikongwe sana. Watu watakumbuka kwamba eneo hili pia lilikuwa na shule mashuhuri inaitwa Bulekela. Kagera kwa miaka mingi ilikuwa kijiji, na kuna wakati tulipata misaada kwa sababu katika mji wa Ujiji kuna kijiji. Kagera ni moja ya vijiji mashuhuri sana. Imewekwa sasa kuwa kata, lakini bado ina sifa na namba kuwa hiki ni kijiji. Hata London Uingereza kuna vijiji. Hiki ni kijiji adhimu, kijiji kilicho bora, kijiji ambacho kinatoa huduma ya chakula na matunda katika mji wa Ujiji kwa muda mrefu. Watu wa Kagera sio watu wavivu, ni watu wanaohusika na kilimo na ndio wanaolitunza kwa sasa bonde la mto Rwiche.
Yule mtu ambaye ulimuona sasa nimekuelewa.
Miti hii unayoiona ni miti ya mashuhuri sana, lakini imeharibika na kuharibiwa kwa kukosa matunzo. Wanaoweza kutunza miti hii ni sisi watu wa mji huu, lakini na usimamizi wa serikali.
Naenda kule kunywa chai jana.
Tunaiomba Ujiji yetu ithamini njia hizi, irejeshe miti hii na pia iombe serikali kuitunza miti hii. Ndani ya barabara hii kulikuwepo mti mmoja mashuhuri pale mbele, lakini kwa masikitiko makubwa wafanyabiashara wa mji huu walikwenda manispaa kuomba, wakapewa na kisha wakauharibu. Mti mmoja wa msonobari wenye umri mkubwa mrefu ambao chainsaw ya kawaida na kutumia umeme bado haiwezi kuukata, lakini waharibifu waliweza kuukata wakauchoma ili tu kuendesha maisha yao. Wakati fulani ukiendekeza maisha unaweza ukaharibu vitu vya thamani sana vya kulindwa. Mji huu wa Kagera upande wa Mkese ni huku juu. Mkese ina historia kubwa. Wazee wetu wa mji huu.